Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam, ikiwa vilio, majonzi na simanzi vimeendelea kutawala baada ya kifo cha waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa kilichotokea leo Februari 10 ya mwaka 2024. Yapo mengi aliyoyatenda na kukumbukwa, na katika viunga vya Dar es Salaam tumezungumza na baadhi ya watu, pengine watueleze juu ya kile wanachokumbuka kutoka kwa Lowassa. Mimi naitwa Mika Naba, tuungane kwa ripoti zaidi.
Kiukweli nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kimsingi namkumbuka kwa mengi. Tunajua yeye ni miongoni mwa waasisi wa shule za kata. Tunatambua leo vijana wengi tumesoma shule za kata. Zamani ilikuwa shida, wahitimu wanakuwa wengi wa darasa la saba. Wahitimu 100, lakini wanaopata nafasi ni 50, 20. Lakini ilipokuja suala la shule za kata, wanafunzi zaidi ya 90, wanafunzi 80 wamepata nafasi ya kujiunga mashuleni. Lakini vile vile shule za kata zilisaidia sana kuto kwenda mbali. Ilifika kipindi tunatambua wazazi wetu hawana fedha za kutosha za kuweza kuhudumia watoto kwenda mbali. Kwa hiyo shule zinapokuwa karibu zinatusaidia sana, zinatusaidia sana na zimesaidia sana wazazi kuweza kuafford ya zile yale mahitaji ya watoto wao, kwa sababu mtoto atatoka nyumbani atakwenda shule, atatoka shule atarudi nyumbani. Kwa hiyo ile fedha ambayo mzazi labda mtoto yule angeweza kukaa huko shuleni, shule mbali, ingeleta shida. Kwa hiyo niseme mzee Lowassa ambaye leo tunasema marehemu, tunamkumbuka kwa mengi. Lakini mengine mzee Lowassa alikuwa jasiri. Jasiri, ukiacha ujasiri, alikuwa ni mtu mtafutaji, tunaambiwa alikuwa na fedha. Kwa hiyo kwetu sisi ni kwa kweli tumepoteza kama nchi, tumepoteza kiongozi mzuri na pengine ni mfano kwa vijana wa sasa.
Leo nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha leo alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Kwa kweli mimi kama Mtanzania na kama kiongozi wa Wanasandali ninamkumbuka Mheshimiwa Lowassa katika nyanja ya elimu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye elimu yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Lowassa kwanza, yeye ndiye kama waziri mkuu alianzisha elimu za kata. Elimu za kata zimeleta tija kwa maana kukiweka kizazi chetu kuondokana na ile adui katika maadui watatu, kwa maana ujinga. Zamani ukirejea watu kwenye darasa moja wanakuwa watu zaidi ya 120 na faulu mtu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu hapakuwa na shule. Lakini leo hii ukienda kwenye makata unakuta zile shule zimeendelezwa na zimekuwa bora. Hili haliwezi kuondoka kwa Watanzania. Mheshimiwa Lowassa ameacha alama kubwa sana kwenye sekta ya elimu kwa kuzingatia kwamba aliona uhitaji wa kukimbizana na huyu adui ujinga katika maisha ya Watanzania. Lakini kikubwa kwenye uwajibikaji kama kiongozi, akiwa waziri mkuu kwenye sakata Richmond aliweza kujiuzuru. Kujiuzuru kwenye kashfa yote, ule ni uwajibikaji mkubwa kwangu mimi ambao siwezi pia kusahau kwa Mheshimiwa Lowassa.
Waziri mkuu mstaafu huyu kiukweli tunamkumbuka kwa mengi, na sisi kama vijana kuna vitu vingi ambavyo tulijifunza. Kwanza misimamo yake katika siasa, lakini pia kupambania ndoto zao katika siasa. Tukiona aligombea urais kipindi fulani akakosa, lakini akaja kugombea urais 2015 na Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini licha ya hivyo tutamkumbuka kwa mambo ambayo aliyafanyia serikali yetu na nchi yetu kwa ujumla. Kwa mfano, alipokuwa waziri wa maji alitoa wazo la kutoa maji Ziwa Victoria kufikisha katika mikoa ya karibu, nyanda za kati, Singida pamoja na Dodoma. Hilo wazo lilianzia kwake kama kipindi ambapo yuko waziri wa maji. Lakini pia tunamkumbuka alivyokuwa waziri mkuu kabla hajajiuzuru alipendekeza kwamba kila kata iwe na shule ya sekondari. Kikweli kwa jambo hili tunaweza kumkumbuka sana kwa sababu aliwezesha wanafunzi wengi kwenda sekondari, ambapo kipindi fulani walikuwa wanakosa nafasi, lakini baada ya kuingia na kuanzisha shule za kata, wanafunzi wengi ambao walikuwa wanakosa nafasi zamani walipata nafasi ya kwenda sekondari. Pia tukaona kabisa kwamba wanafunzi wengi wakafika level ya form 4. Kwa hiyo ni jambo la kumkumbuka sana. Lakini jambo lingine ambalo tunamkumbuka ndugu Lowassa, Ni sakata lake la Richmond ambalo lilipelekea yeye kujiudhuru kama waziri mkuu, ilipopelekea pia Mheshimiwa Rais akavunja baraza la mawaziri lote. Ni jambo la kujifunza sana. Katika historia ya Tanzania ni watu wachache sana, hasa viongozi wa ngazi za juu sana kujiuzuru kama ngazi ya waziri mkuu. Kwa hiyo yeye ametuachia somo kubwa sana. Pale ambapo unaona kuna changamoto kwenye nafasi yako, basi unaachia ngazi ili watu wengine waweze kufanya kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo makubwa tunaweza kumkumbuka kwa siku ya leo, mheshimiwa wetu waziri mkuu mstaafu aliyetutoka. Yapo mengi ambayo amefanya, yapo mengi ya kumkumbuka, lakini kubwa zaidi ni hilo kwamba kama waziri mkuu aliyekuwa katika baraza lile aliamua kuchukua hatua na kuwajibika kwa kile ambacho kilitokea, ambacho alikuwa na uhusiano nacho moja kwa moja. Kwa hiyo mimi kama kijana, kama kiongozi, kama raia wa kawaida najifunza.